Wa Lupemba Sekondari anaitwa Mwalimu Marieta.
Ndio. Ndio.
Basi yeye anajua na matatizo tumboni, nasumbuka sana, na katika kusumbuka kule imenichukua muda kidogo, nafanya kazi fulani, lakini kwa muda nafanya kazi, kwa muda sifanyi kazi.
Ndio. Ndio.
Na kwa mazingira yale, kwa sababu kituo cha kazi ni Bukoba, nalazimika kwenda kwenye matibabu sehemu mbalimbali.
Mm.
Mwaka jana nilitibiwa mara mbili hospitali ya Mulago Kampala, na ile mara ya pili ni wakati natoka kwenye matibabu wakafunga mpaka korona ya kwanza hiyo.
Ndio. Ndio.
Kwa baada ya hapo nilikuwa napata shida sana ya kupata matibabu, naenda kazini narudi.
Ndio.
Sasa kuugua kwangu nazuiliwa kusafiri umbali mrefu kwa barabara, na ninapotoka Bukoba kwenda kwenye matibabu sina kipato hivyo, lakini nashukuru Mungu huwa nasafiri kwa ndege, na nauli ya kutoka Bukoba kwenda Dar es Salaam ni 282,000.
Ndio.
Kwa maana yake nalipa go and return.
Ndio.
Kwa hiyo sasa alivyoniambia, kwa maana yake ni 282,000 mara mbili. Alivyoniambia ile, nilitoka Dar es Salaam wiki ile ya pili Jumapili.
Ndio.
Sasa nikawa nipo lakini naumwa. Nikiongea nao hata nyumbani nawaambia, kwa sababu baba ana shida ya pressure, kwa yake nikiongea naye akiniuliza unaendeleaje, naongea naendelea vizuri.
Mm.
Ili yani wewe unajisikia tofauti, ukimwambia anakuwa mgonjwa rahisi zaidi yako. Sasa huwa anamwambia niko sawa, lakini naumwa.
Eh. Eh.
Sasa ile Jumatatu ya wiki hii nilikuwa najisikia kuumwa sana, na bahati mbaya naishi kule Bukoba, naishi peke yangu, nina familia, mke wangu anafanyia kazi Tabora, ni mwalimu.
Ndio. Eh.
Sasa Jumatatu nikawa naumwa sana. Bahati nzuri ile jioni akanipigia simu akaniambia kuna mtu mmoja huko Mbeya anaitwa Mwakipesile, bado nasahau jina, utanisamehe.
Ndio. Haina shaka.
Sasa akaniuliza, bahati nzuri alinikuta kwenye maumivu makali kweli. Nikamwambia simjui, kwa sababu mimi ni Roman Catholic.
Eh.
Nikamwambia sijui wanaombaje, sijui chochote.
Ndio.
Lakini nilichomwambia nikamwambia kwa sasa sina hela, lakini naweza nikaenda.
Ndio.
Naweza nikaenda kwa sababu natarajia kurudi tena Muhimbili baada ya wiki ijayo kwenye tarehe 6 au 7.
Ndio. Mm.
Nitarudi tena kwenye matibabu.
Ndio.
Sasa nikamwambia naweza nikaondoka. Ile Jumanne nikasafiri kutoka, mlivyo pengine naongea sana. Ile Jumanne nikasafiri nikatoka Bukoba kuja huku. Kwa sababu kwa sasa hakuna gari ya moja kwa moja, kulikuwa na Classic inatoka Juba au Kampala kuja kwenda Lubumbashi, lakini hawapo sasa hivi naona.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa nikaja mpaka Dodoma, nikaona Dodoma pale ukienda kulala kazini wataniambia umesafirije kwa gari. Kwa hiyo nikalala stendi. Na ndio maana jana nilikuwa namwambia Samson, naonekana kwenye YouTube channel sije ikaleta contradiction kidogo. Kaniambia unaonekana ukiwa pale mbele. Lakini nikasema basi itakapokuwa Mungu atajua mwenyewe.
Ndio.
Sasa kulala, nililala nje stendi pale CBE. Baadaye asubuhi ya juzi nikamkia stendi, ndo nikaja nikalala huko stendi kule. Stendi nilikuwa sijawahi kufika Mbeya.
Ndio.
Sasa kesho yake jana nikawa natafuta kuulizia ni wapi ni wapi, kwa sababu tulifika jioni.
Ndio.
Basi ndo baadaye kuuliza uliza, nikatafuta ni wapi jina, nikiuliza wananiambia si wapi si wapi.
Nikaingia mwenyewe kwenye YouTube channel. Bahati nzuri nikapata namba ya Voda na ya Halotel.
Ndio.
Halotel ilikuwa ya Samson.
Ndio.
Mdogo wangu wakati huo alikuwa anampigia simu, naona ilikuwa haiko hewani. Basi nikapata mtu wa kunileta hapa, na ndio maana nilifika jana.
Amen.
Na nilipofika jana, nilipokuwa nasali, nilikuwa naumia. Mara nasimama, mara nakaa, mara nasimama, nakaa, mguu unasumbua, tumboni panawaka moto, lakini unajikaza usije ukawa unaumwa ukawa unataka kila mtu ajue unaumwa. Sasa namshukuru, sijui alikuwa ni nani aliniombea pale,
Eh.
Ni huyo huyo.
sababu sikuwa hata na muda wa kumwangalia machoni, maana nilikuwa nasikia maumivu makali na nilikuwa na mimi najiombea kwa sababu unajitetea kwa ajili ya changamoto ulionazo.
Eh. Ndio. Amen.
Basi lakini hiyo jana, baada ya muda fulani, nikawa nasikia mwili unapumua.
Ndio. Amen.
Sasa na ni mengi mengine naweza nikayasema hadharani, mengine naongea na Mwenyezi Mungu, kwa sababu amenifikisha hapa, pengine nisingefika, na nimefika, nitaongea naye mengi, ipo siku nitayasema pia.
Amen. Amen.
Usiku wakati baba anahubiri hapa, alisema kama sijakosea, alikuwa anazungumzia na historia yake, si na mwanamke nani, wakati wa mwaka 80 na
Tatu.
akasema yeye wa mwaka 83 alizaliwa.
Ndio.
Sasa nikajiuliza, na mimi nilizaliwa mwaka 83. Sasa siwezi kupata hasara kama nitamuita baba, hata kama ni walika.
Ndio.
Kwa hiyo na mimi nitakuita hivyo hivyo. Nilikuwa sikujui, nikawa namtafuta Samson ni yupi? Ananionyesha ni yule, nimekukariri hata ukitoa hiyo staff nitakujua.
Amen.
Na jana nikajifunza mambo mawili. Yeye alisema, akawa anasema ni sala, maombi na kazi.
Amen.
Na wakati nilipokuwa seminari walikuwa wanatumia neno la Kilatini wanasema ora et labora, yaani maana yake sala na kazi. Sasa nikaona ni kumbe ni eneo sahihi. Kuna mwingine anakuambia sisi tuwe tunasali tu asubuhi, mchana na jioni, lakini kumbe hapa sali, tubu, fanya kazi.
Amen.
Sitalisahau baba kwa hilo. Na pia kingine nilichojifunza, Samson aliniambia unaweza ukahubiriwa mengi, lakini usio unakosa hata moja. Nilijifunza pia neno kwamba Mwenyezi Mungu anatengeneza njia pasipo na njia.
Amen.
Nilikuwa na hofu nakuja sitapona, sijui nitafanyeje, lakini nahisi kuna njia.
Amen. Amen.
Kwa hiyo bado nipo, tajililia sana, na naomba na nyie msaidie kujililia afya yangu, kazi yangu, familia yangu. Nina watoto, nina wazazi, basi na changamoto za kimaisha.
Amen.
Kwa tuombeane, sitawasahau. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Okay. Sasa pengine ili usikamsahau, ngoja kukaribia kabisa, lakini nikwambie hivi kwamba umepona kabisa, isipokuwa kupona si kazi ngumu. Kazi ngumu ni kufanya uendelee kuwa mzima. Kwa maana Yesu kila alipoponya alisema, tazama umepona, usitende dhambi tena, isije likakukuta baya kuliko lililokuwa limekukuta. Mimi nachotaka nikwambie, kama ni kwa tatizo la tumbo na mengineyo, utachagua mwenyewe, lakini nataka nikwambie hakuna sababu hata ya kwenda huko Muhimbili, ila kama utaona mazingira yanayotaka hivyo vitu hatukuzuii, ila nakuhakikishia kabisa kabisa kwamba umepona. Shida sio kupona, shida ni Kutengeneza kuishi kwenye mazingira yanaweza kufanya usiugue tena. Sasa sisi wote tulikuwa na dini, wewe ni Roma, sisi tulikuwa Moravian, walikuwa Luteri, walikuwepo Watinjino na dini nyingi, lakini pengine tuziangalie zile ambazo zinaelekeana sana kitabia. Kulikuwa kuzuri kuliko mazingira kama haya, lakini tuliangalia afya zetu na maisha yetu yalikuwa bora kuliko dini zetu. Kile kitendo cha kuwa na muda kuthamini maisha yetu kuliko dini zetu kimetutoa kimasomaso mpaka leo, kimetufikisha hapa tulipo mpaka leo. Na mimi nikusihi tu, hatuko hapa kupiga kampeni ya dini ya watu. Tuko hapa kupiga kampeni ya maisha husika ya mtu yasiwe kwenye mateso na masumbufu mengine yoyote. Kwa hiyo vyovyote vile utakavyoishi Bukoba na eneo la kazi, lakini ningetamani ushikamane na Mungu kwa moyo wako wote. Yaani shikamana na Mungu, vinginevyo kazi yako kama inalazimisha uchukue rushwa, hapo utaacha kazi, sio kuacha imani. Tunao Josa Jaja, lakini tunao maskari ambao ni usalama barabarani. Yupo Doto ambaye ni korofi kweli kweli, yaani ni korofi kweli kweli. Lakini yule Josa alikuja familia, watoto watatu, mke wake na yeye, wote wanatumia miwani. Anachukua rushwa na alikuwa jeuri usipime. Ni mmoja askari aliyempiga faini katika mazingira ambayo huwa sipigwagi faini kirahisi na maskari. Lakini yeye alitumia kiburi cha kila namna, bado Mungu akaja kumwokoa. Alivyomuokoa alikuja na miwani, alikuja amevunjika mguu. Alikuja amevunjika mguu, ameweka chuma, meno yanang'oka. Alipofika hapa, yeye alipitia wakati mgumu kuliko wewe uliopitia. Yeye tukamwambia, tunajua umefuata maombezi. Sasa ukiombea ukipona haraka utatoka, hautabaki kwa Mungu. Kwa hauombewi kama kuna shida na Mungu kaa mwenyewe. Na kweli alikuwa na shida na Mungu. Alikaa mwenyewe, yaani akajifunza kuacha rushwa na dhambi yoyote. Kuanzia yeye, mke wake, watoto wake watatu wote miwani walivua. Hawatumii. Sasa ni mwaka wa pili, si wa tatu. Mwaka wa tatu sasa hawatumii miwani kabisa. Meno alikuwa anang'oka, hawajawahi ng'oa hata moja miaka mitatu iliyopita. Mguu uliokuwa una chuma, alienda kutoa chuma hata miezi 6 ikufika, wakati itakiwa check up ya kwamba tuje tuone ni ndani ya mwaka mmoja. Ni mguu wa ajali ya gari, na ana miaka zaidi ya 50 kiasi kwamba walichokuja kujua kwamba isingewezekana kabisa. Sasa mimi nataka kuhusika kwamba ni chaguo lako kuonja afya kwa muda na baadaye kujua tu Mungu anaweza kuponya na kuendelea na mengine, ama kuwa na afya wakati wote uliobaki kwenye maisha yako. Mimi ninachojua, kazi, magonjwa ni kazi ya mapepo, na ukishakutana na ibada kamili, pepo huwa halikai hata lisipotajwa, haliwezi kukaa. Kwa hiyo mimi nikusihi tu, ambatana na Mungu kwa moyo wako wote. Mengi uliowahi kuona ni kawaida kwenye maisha yako itakuwa ni historia, itakuwa ni kawaida kabisa. Piga magoti, kubariki na kumbariki Mungu kwa afya yako. Jehova uliye hai, Bwana wa baraka, Mungu wa rehema, ponyaji wa kweli, tabibu wa kweli, rafiki wa kweli, kiongozi wa kweli, ni Mungu utufundishaye tupate faida. Kwako tumepata faida. Mwanamume huyu katumia imani kubwa kusafiri kutoka kwingi alikotoka kuja mbele ya Mungu aliye hai. Kwa vyovyote vile, maeneo mengi yaliyopita wako wahubiri wenye majina ya kila namna, waitwao manabii, waitwao maaskofu, waitwao wenye upako, lakini kaja kwenye mazingira haya akutane nawe katika hali yoyote, amekutana nawe, umegusa tumbo lake, umegusa mwili wake. E Mungu aliye hai, imeandikwa Samehe mtu maovu yake yote na wamponye magonjwa yake yote. Tunajua, tunaona mbele yetu, tunamwona amevaa miwani, ni ishara kwamba hata macho yake yana shida. E Mungu ni hai, ninachojua kwa imani yake na kwa moyo wake utaponya magonjwa yake yote, ili iwe ishara kwa watu hawa na watu wote wanaomfahamu na kwake mwenyewe, ili asije akasahau kamwe safari hii aliyoifanya. Yesu aliye hai, takasa ufahamu wake, takasa mwili wake, takasa maisha yake, takasa familia yake katika jina la Yesu Kristo. E Mungu aliye hai, ikawe dhahiri ya kwamba wewe uko juu ya miungu yote, juu ya nguvu zote, juu ya utaalamu wote, juu ya uwezo wote, juu ya mamlaka zote, kupitia maisha yake, na yeye akathibitishe, nasi tukashuhudia na kuona maendeleo yake katika karne nyingi atakazoishi kwa ushindi na baraka kubwa. Na mweke kwenye mikono yako na mkono wako ulio hodari ukawe dhahiri kwenye maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, Bwana baraka, tunakubariki katika jina la Yesu. Kila mwenye pumzi piga kelele, sema amen. Sasa miwani hii itakuwa historia, tumeiona tu hapa, ili na wengine wote hawa wajue Mungu anavyoweza kuponya. Dalili zozote za kuona uwezo wa macho unaongezeka, tupilia mbali, weka pembeni, utakuwa ni moja kwa moja, hautatumia tena na hautaziona shida hizi